Lakini mapendekezo mengine, Mheshimiwa Waziri, ni kwenye mpango wa mambo ya kilimo. Tunakubaliana kabisa. Tuna hekta zaidi ya milioni 29 nchi kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Lakini naomba nizungumze mwenyekiti, hatujaona mpango mkakati wa serikali wa kusaidia kuboresha mazingira. Leo hii tunazungumzia mvua hakuna, hali ya hewa imebadilika, lakini hatuzungumzii upandaji wa miti kwenye taifa letu. Mheshimiwa Waziri, tunaenda kuzungumzia umwagiliaji, maji mtatoa wapi kama mvua hamna? Maana ni lazima tupande miti, ni lazima tuhamasishe Watanzania miti. Otherwise tuseme kwamba tunamsubiri Mheshimiwa Rais aanzishe kampeni ya kupanda miti nchini. Wakati rais anahangaika kutafuta fedha, kuna mambo kama taifa tuamue tukiwa ndani, rais ashtukie watu tunafanya kazi. Nataka nitolee mfano mmoja. Tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Mimi ni mbunge wa Makete. Jimbo la Makete ndilo linalo ofa maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunamwaga maji kuelekea Mbarali, yanatoka Mbarali yanaelekea Ruaha, yanatoka Ruaha yanaingia Rufiji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini hakuna mti hata mmoja mliohamasisha tupande Makete. Then mnategemea mkifukuza wananchi kutoka kwenye mita 60 ndiyo itakuwa solution ya kutunza vyanzo vya maji. Sio sahihi. Lazima tuhamasishe upandaji wa miti kwenye taifa letu. Anzeni kampeni hii mapema. Huu ni mpango, anzeni mpango, tengeni budget. Na fedha ziko nyingi. Kusafisha Coco Beach sio usafi wa mazingira tu, ni kazi ya halmashauri ya Kinondoni. Kama taifa lazima tuwe na mpango mkakati kwa ajili ya taifa letu. Hili liende sambamba na timu ya mawaziri, timu ya mawaziri 8. Timu ya mawaziri 8, Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Mbarali, wameenda Mbarali. Walivyoenda Mbarali wamesema kuanzia leo vijiji 48 vilivyoko karibu na hifadhi ya Ruaha viondoke. Nataka kuita hii as a Mbarali crisis. Kwa nini? Leo hii inaenda kuondoa vijiji 48 kwa sababu tu unasema wako karibu na vyanzo vya maji. Na wananchi hao kupitia ilani ya CCM tuliwaambia kwamba tutalisolve hilo tatizo kwa kukaa nao mezani, tukiwaambia wana Mbarali, kwa sababu nyie mnalilisha taifa. Kwa mwaka jana tu Mbarali imelisha ekari tani 600,000 za mchele.
Taarifa. Taarifa.
Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaambia watu wa Mbarali vijiji 48 waweze kuondoka.
Taarifa.
Mbarali vijiji 48 unaviambia viondoke kwenye hifadhi ya maji. Wananchi wamesema tuko tayari kukaa mita 100 ili maji yaendelee kupita. Tunajua uhitaji huo. Lakini nizungumze hivi. Leo hii tunazungumzia mgao wa umeme kwa sababu ya kupungua maji. Leo hii tunazungumzia ugao wa maji kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii na kesho tunaenda kwenye dinner table ya nchi yetu kwa mgao wa chakula. Mbarali anayelisha tani 600,000 kwa mwaka wa mchele, unamwambia leo akusanye virago aondoke. Huyu Mbarali ana viwanda visivyopungua 30. Huyu Mbarali ana ajira za Watanzania zisizopungua 100,000. Huyu Mbarali unayemzungumzia ana makazi za watu na ana watoto wako pale. Huyu Mbarali amekutwa na GN ya mwaka 2008 wakati wao walikuwa toka mwaka 72. Huyu Mbarali unayemzungumzia ni Mtanzania mwenzangu, ana familia na ana watoto wanaosomesha. Mawaziri 8 wanaoenda kuzunguka kwenye vijiji wanatumia ripoti za maeneo yale, ndio wanaenda kuamlia. Tunawaomba msitengeneze vidonda mnakokwenda, nendeni kuponya matatizo ya Watanzania. Leo hii Mheshimiwa Mwigulu umesaini mikataba 15 Mbarali yenye bilioni 54 ya umwagiliaji. Mbarali mikataba 15 ya umwagiliaji yenye thamani ya bilioni 54. Mmesema yakajengwa mabwawa Mbarali. Waziri wako ameenda kufuta hivyo vijiji 48. Mpo mnaleta hapa mpango wa kwamba nyie mmesaini mikataba ya umwagiliaji 48, wakati kule mmeenda kufuta.
Taarifa.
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 Sasa mnaenda kujenga pia mabwawa.
Mheshimiwa Sanga, kuna taarifa.
Taarifa. Nampa taarifa mzungumzaji kwamba kile kitendo cha Mheshimiwa Waziri wa Fedha kusaini mikataba ya kuwasaidia wananchi alafu mwingine akaja kukifuta ndicho nachoita kukosa mipango ya muda mrefu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa. Waziri wa Fedha, ninachokuambia mikataba 18 uliyosaini, 15 uliyosaini yenye bilioni 54. Kamati ya mawaziri 8 imeenda kufuta hilo eneo inaenda kujenga hayo mabwawa. Kwa hiyo ujue kwamba serikali yenyewe hamuelewani. Sasa sio wananchi tunaelewanaje sasa? Kama serikali wenyewe hamuelewani, ilani ya Chama cha Mapinduzi iliwaambia wale wananchi, tutawalinda maslahi yenu, tutalinda haki zenu, Tutalinda kwa sababu mto Ruaha umesimama, nyie mlikuwepo. Leo hii kamati ya mawaziri 8 inaenda kufuta. We are going to the dinner table of this country na watu wenye njaa. Wabunge hatuwezi tukakaa hapa tukajadiliana wakati wananchi wetu wako na crisis kule. Wabunge hatuwezi tukajadiliana hapa, sisi tumeshiba, wenzetu kule wanafukuzwa, wanazalisha tani 600,000 kwa maslahi ya watu binafsi. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, nakuomba Mheshimiwa Waziri, ninakuomba Mheshimiwa Waziri, linda maslahi ya Wanambarali.
Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Sanga, Waziri wa Fedha kasimama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake mzuri, mchango mzuri ambao unatetea maslahi ya wananchi na unanukuu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nilitaka tu kuweka kumbukumbu sawa kwamba kwenye yale maeneo ambayo yako na mzozo, vijiji vile anavyovitaja, tayari ni eneo ambalo Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Ardhi pamoja na serikali iliyoko katika wilaya husika wanaendelea kulifanyia kazi ili kuweza kupata suluhu ambayo itaruhusu uzalishaji. Kwa hiyo kuna kazi inaendelea kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa na mzozo na GN hiyo ambayo unainukuu ya siku nyingi, nimepata kushiriki kikao hicho ambacho kinatafuta suluhu ya hizo tofauti za GN, na ilifanyika ziara katika eneo husika la Mbarali. Wananchi walitoa hoja kwamba hoja yao ni hilo jambo la GN. Kwa hiyo nakupongeza kwa mchango, lakini ninaweka kumbukumbu sawa kwamba lile jambo ambalo linazua taharuki linaendelea kufanyiwa kazi na Waziri wa Kilimo yuko hapo ndo anayesimamia jambo hili.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Taarifa.
Mheshimiwa, hamna taarifa sababu mchangaji muda wake umekwisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba namalizia dakika 2 zangu moja.
Mchangaji Kingazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Sanga, subiri. Muda wako umekwisha. Pamoja na kuna pertinent issues, waziri ameshaliweka sawa, waziri ameshaliweka sawa, linashughulikiwa na linafanyiwa kazi.